Simon Lugandu, ni meneja wa uhifadhi wa shirika la WWF Tanzania. WWF ni shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira ambalo limeanza kufanya kazi zake nchini Tanzania tangu miaka ya 60, ambapo kwa mara ya kwanza tulianza kuwa na miradi ya hifadhi ya maliasili hasa wanyamapori katika baadhi ya sehemu hapa nchini. Na shirika letu linajihusisha zaidi na uhifadhi wa rasilimali, hasa rasilimali za misitu, rasilimali za bahari, wanyamapori, lakini pia mito au mabonde ya mito. Lakini pia tunashughulika na masuala mazima ya nishati pamoja na mazingira. Wote tunatambua kwamba nchi yetu ni kubwa na karibu 40% ya nchi hii ina maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo unapoongelea national parks, unapoongelea forest reserves, misitu ya hifadhi, unapoongelea marine parks, misitu ya vijiji na vitu kama hivyo, ni moja kati ya maeneo ambayo yanafanya hii asilimia kubwa ya maeneo ya nchi yetu kuwa yanalindwa. Na kwa kifupi, rasilimali hizi za misitu, wanyamapori, za mito zinakabiliana na matishio mbalimbali ambayo ni muhimu tukayafahamu. Moja ya matishio hayo ni pamoja na ujangili, hasa ujangili wa wanyamapori. Wote tunafahamu watu wanafanya ujangili meno ya tembo, kucha za simba na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna swala zima la uharibifu wa misitu. Miti inakatwa ovyo kwa sababu mbalimbali of course, na hiyo pia inapelekea kuharibu mazingira ya wanyama, lakini pia mazingira ya binadamu yanakuwa yameharibika kutokana na ukataji ovyo wa misitu. Na matishio mengine ni pamoja na uvuvi haramu ambao unatokea katika bahari na pia uharibifu wa mazingira katika bahari yetu. Hata ukienda hapo baharini unaweza ukakuta wakati mwingine kuna plastic nyingi tu ambazo zimezagaa baharini na zinaleta uharibifu, na baadhi ya viumbe walioko baharini wanaweza kufa kwa sababu ya plastiki hizo. Lakini pia kuna swala zima la kukauka kwa mito. Mito mingi ukiangalia katika miaka ya karibuni, miaka 20-30 iliyopita, utaweza kugundua mito kama mto Ruaha ni karibu unakauka, na mito mingine pia inakauka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini inakauka pia kutokana na jinsi ambavyo binadamu tumekuwa tukimanage au tumekuwa tukilinda rasilimali kama za misitu, tunakata misitu ovyo. Kwa hiyo inapelekea hali ya hewa kubadilika na hivyo mito kuendelea kukauka. Lakini pia katika mito kuna swala zima la uharibifu wa unaotokana na kemikali ambao ile quality ya maji inakuwa ni mbovu kutokana na aidha wananchi kwa mfano wanao chimba dhahabu, yale maji wanayooshea dhahabu yale saa nyingine yanakuwa ni uchafu ambao unatiririshwa kwenye mito, na hiyo kupelekea bioanuwai zilizoko katika maeneo ya mito kupata matatizo na pengine kufa kabisa. Kwa hiyo kama shirika la WWF tunajihusisha na kutekeleza sasa miradi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kutatua au kushughulikia matishio au changamoto ambazo nimezieleza. Njia mojawapo ni pamoja na kushirikisha jamii katika kuhifadhi na kulinda rasilimali hizo. Kwa upande wa misitu tunashirikisha jamii kutenga maeneo ya misitu ya jamii ambayo inalindwa kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini kwa ajili ya manufaa yao wananchi wenyewe kama kupata mbao na matumizi mengine kama kufuga asali, nyuki. Mbinu nyingine au mikakati mingine tunayoitumia katika kufanya kazi ni pamoja na kushughulikia masuala ya utawala bora wa uendelezaji wa rasilimali. Kwa hiyo tunaangalia na kufanya kazi na serikali katika kuhakikisha kwamba sera zinazohusiana na uendelezaji, ulinzi na matumizi ya rasilimali zinatengenezwa ili ziweze kusupport uhifadhi, lakini kwa wakati huo huo ziweze kusapoti maendeleo ya watu. Ni hivi majuzi tu tumeshiriki kwenye zoezi la uandaaji wa sera mpya ya misitu ambayo Wizara ya Maliasili imekuwa ikiendesha zoezi hilo. Kwa hiyo sisi kama wadau muhimu tumeweza kushiriki katika mchakato huo. Ofisi zetu sisi ziko hapa Dar es Salaam, mtaa wa Kiko, upande wa huku Mikocheni. Lakini pia tuna ofisi zetu mbalimbali nchi hii. Tuna ofisi yetu iko pale Iringa ambayo inahusika zaidi na masuala ya uhifadhi wa rasilimali maji. Tuna miradi ya fresh water pale. Tuna ofisi yetu nyingine iko Mara, pale Musoma, ambayo inaangalia shughuli za uhifadhi katika bonde la mto Mara. Tuna ofisi nyingine iko Tunduru na baadaye tutahamia Masasi. Ofisi ile inaangalia rasilimali zilizo katika ukanda tunaita Ruvuma Landscape. Hii Ruvuma Landscape inahusisha mikoa iliyoko kusini, inayounganisha mapori kama ya Selous, Mikumi, kwenda mpaka Nyasa Corridor kule Msumbiji. Tuna ofisi yetu nyingine iko pale Kilwa ambayo inaangalia zaidi hifadhi ya misitu ya ukanda wa pwani, lakini pia hifadhi ya ukanda wa bahari, na tuna ofisi nyingine iko pale Mafia. Kwa hiyo wananchi wakitaka kutupata wanaweza kututembelea katika ofisi zetu hizo ambazo nimezitaja, lakini pia wanaweza wakaingia katika mtandao wa WWF. Ni mtandao mkubwa, unaweza ukaingia na kuona website yetu ikoje na kujionea shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, sio kwa Tanzania tu, dunia mzima, kwa sababu tunapatikana katika zaidi ya nchi 100 duniani.